Naitwa Dora Tesha, ni afisa uhusiano wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Na hii mamlaka ni taasisi ya serikali ambayo inahusika kwa swala zima la kusimamia na kuratibu utoaji mafunzo ya ufundi stadi kule kwetu bara. Tunatambua kwamba hapa Zanzibar kuna mamlaka ya mafunzo ya amali ambayo inafanya shughuli kama tunayoifanya kule kwetu bara. Kwa hiyo tumeshiriki kwenye maonyesho haya kwa sababu kwanza tuna mahusiano ya karibu ya kufanya kazi na mamlaka ya amali, lakini pia tuna vijana wengi wanatoka Zanzibar wanakuja kusoma, kwenye vyuo vyetu kule bara, hasa Dar es Salaam ambapo tuna vyuo viwili. Chuo cha VETA Dar es Salaam kiko Chang'ombe, lakini tuna chuo cha VETA cha ICT kipo Kipawa. Kwa hiyo tunaona mwamko wa vijana kuhusu mafunzo ya ufundi stadi sio tu kule bara, lakini hata huku Zanzibar tunaona mwamko ni mkubwa, kwa sababu vijana wengi wanakuja wanaulizia fursa, lakini tunafurahi pia kwamba wanaelewa VETA inafanya nini kule. Uelewa wa watu kuhusu VETA umetushangaza huku. Wanavijua sana vyuo vyetu na wanafurahia na wanasifu mafunzo ambayo tunatoa kule. Maonyesho ya viwanda tumekuwa tukishiriki kwa miaka kadhaa, lakini mwanzoni yalikuwa yanafanyika kule Dar es Salaam, lakini sasa hivi yamefanyika hapa Zanzibar na tumeshiriki. Tunaona kuna haja kubwa ya kuimarisha mahusiano yetu ya kazi na VTA ili sasa haya mafunzo, huu mwitikio wa watu na hamu yao ya kupata mafunzo bora iweze ikatimizwa. Naamini kabisa tunaweza kufanya kazi vizuri sana na VTA na vijana wa hapa Zanzibar wakanufaika na mafunzo ya ufundi stadi wakiwa hapa hapa Zanzibar. Kwetu kwa vyuo vyetu vya VETA tumekuwa tukitoa mafunzo kwa watu wa aina zote. Tunaamini kabisa kila mtu anaweza kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi bila kujali yuko kwenye namna gani. Ili kundi la watu wenye mahitaji maalum wamekuwa wakiachwa sana nyuma kwenye fursa hizi za mafunzo, wanajiona kama hawawezi kuparticipate hasa ikija masuala ya ufundi. Lakini kwa sisi VETA tumeanza kuwachukua, tunawafundisha na wanatoka wanaenda kufanya vitu kulingana na uwezo wao. Kwa vijana wa Zanzibar napenda kuwasisitiza kwamba mafunzo haya ya amali au mafunzo ya ufundi stadi ni mafunzo muhimu sana katika kuwawezesha sasa hivi kuenda kwenye soko la ajira, kwa sababu kazi za kuajiriwa zinazidi kupungua. Kwa hiyo masomo haya ya ufundi stadi au ya amali, vijana wachangamkie kuyasoma ili wakitoka wakafanya vitu vyao kwa mikono yao wenyewe.